Kwenye kutangaza matokeo, ndugu wajumbe wa kikao hiki ambacho ni cha uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo baada ya kupitia na kuona uchaguzi wa wanafunzi uliofanyika kwenye kila halmashauri zetu na kufanya uhakiki, na naamini taarifa zimeshasambazwa, mnazo mezani na majedwali yote husika. Mimi binafsi napenda kwa niaba ya mkoa kutangaza sasa rasmi kuwa jumla ya wanafunzi 36,857 ambao kati yao wavulana ni 17,546 sawa na asilimia 96 ya waliofaulu, na wasichana 19,311 sawa na asilimia 96 nayo ya waliofaulu wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2021 katika awamu hii ya kwanza. Wanafunzi hao watajiunga kidato cha kwanza ifikapo tarehe 11 Januari 2021. Hivyo natoa wito tena kwa wakurugenzi ambao hawajachukua wanafunzi wote kusimamia na kuhakikisha madarasa yanakamilika na wanafunzi wote waliobaki wanaanza kusoma rasmi kwa kutokana na lile agizo ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili, ili wote wawe wameshaingia madarasani. Ni kwamba wanafunzi ambao hawamudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu wasivushwe darasa mpaka wawe wamemudu stadi hizo za KKK. Naagiza kwenye halmashauri zote maelekezo haya ya serikali ya mwaka 2012 yazingatiwe. Wanafunzi wasivushwe darasa la tatu kama hawajui KKK. Lakini zaidi yake tujitahidi kwenye mashule kuhakikisha watoto wanapofika darasa la tatu, wanapovuka wawe wameshamudu hizo stadi za KKK.
Mtihani hii ya darasa la saba ilifanyika tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu, na ilikuwa na watahiniwa 54,074 waliosajiliwa, ingawa watahiniwa waliokuja kufanya mtihani walikuwa 53,677 kama ambavyo tuliona kwenye taarifa ile kwenye yatokanayo mdondoko. Wako wanafunzi ambao hawakuweza kufanya mtihani kwa darasa la saba, ambao wanafunzi hawa kwetu sisi huwa tunaweka kwenye kundi la mdondoko. Kwa kwenye matokeo, ufaulu wa wanafunzi hawa, jumla ya wanafunzi 38,394 wamefaulu, ambao ni sawa na asilimia 71.5. Ufaulu huu umeshuka kutoka ufaulu wa mwaka jana ambapo tulifaulisha kwa asilimia 76.44. Bado masomo, tutaenda kwenye ile taarifa yetu ya mkoa ile, bado watoto hawa hawafanyi vizuri katika masomo ya English na hisabati. Ukiangalia kwenye ukurasa wa pili wa taarifa ya mkoa utaona takwimu hizo zinazoonyesha ufaulu kimadaraja na kimasomo. Kwa masomo haya ya English na hisabati bado hayafanywi vizuri. Masomo ambayo at least ufaulu wake uko kwenye wastani wa C ni ya Kiswahili, sayansi na maarifa ya jamii. Hata hivyo, bado tunahitaji kusimamia zaidi katika eneo hili la ufundishaji na walimu wanaofundisha wanafunzi hawa.